Mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yameingia siku ya saba hii leo. Wasiwasi umezidi kutanda miongoni mwa familia za Wakenya wenye wapendwa wao nchini Ukraine. Wakenya hao kwa sasa wamehamia nchi jirani za Poland, Slovakia, Romania na Ujerumani. Katika taarifa iliyotolewa katika ubalozi wa Ukraine hii leo, mabalozi wa nchi hizo wamewahakikishia Wakenya kwamba waliohamia nchi zao, ikiwa wengi ni wanafunzi, watafadhiliwa na serikali ya Kenya kurudi makwao endapo watashindwa kugharamia nauli ya ndege.
The Kenyan government said they will pay for any student or any Kenyan citizen who cannot pay for their own ticket. And I think they already paid or made some pre-arranged ticket purchases with some airlines to that regard.
Kufikia sasa zaidi ya Wakenya 90 wamehamia Poland, 27 wamehamia Hungary na 8 wameenda Slovakia. Pia inaarifiwa kuna baadhi ya Wakenya wamekimbilia Ujerumani na Romania huku wengine wakisalia Ukraine. Madai kwamba wanafunzi wa asili ya Kiafrika wanabaguliwa katika mipaka ya nchi za Poland, Romania na Slovakia yamekanushwa na mabalozi.
All the countries who are bordering the Ukraine are doing their utmost to get all refugees into safety, notwithstanding their nationality, their race, their gender, their age.
We wanted to go to the train, we are stopped outside not to go in. But the other people, like the Ukrainian, they can go in. So that's a big problem. So we are here looking for another means to get to the border.
Kufikia sasa Urusi imetekeleza mashambulizi katika miji mikuu ya Ukraine ikiwemo Kherson na Kharkiv, picha hizi za satelaiti zikionyesha wanajeshi wa Urusi wakiwa wamepiga kambi nje ya mji mkuu wa Kiev. Kamau Mwangi, K24, saa 1.